Ndugu mwandishi wa habari, nimekuita kukuelezea jambo ambalo kidogo limenisikitisha, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani ya kitongoji changu yanaendelea ndivyo sivyo, na sijajua ni kwa sababu gani, lakini yote ni kwa sababu ya hila na fitina. Ndugu mwandishi wa habari, nakumbuka mwezi wa 7 nilisafiri safari ya siku 5. Wakati nasafiri nilimwacha, kama unavyoona hapo ofisini kwangu nyuma, nilimwacha msaidizi wangu ambaye ni katibu wangu, kwa sababu kama unavyojua kwamba tuna watendaji. Nilimwacha katibu wangu kwa lengo la kuendelea kutoa huduma kwa jamii, nikiamini kwamba ni mtu ambaye ni mwaminifu. Baada ya kufika nilikokuwa naenda, nilipigiwa simu na katibu wangu kwamba alikuja mtu anaitwa mtendaji wa kata, anaitwa Charles Skoi, na kumnyang'anya huyo katibu wangu funguo na kufuli pamoja na muhuri. Baada ya hapo kufuli ambao walikuwa wanaitumia na ufunguo akawa amebadilisha, ameweka kufuli nyingine. Alivyoweka kufuli nyingine, ofisi ikafungwa kwa muda, wananchi wakaendelea kuteseka. Baada ya muda akaja ofisi ikafunguliwa, lakini amewekwa mtu mwingine na mtendaji, mtu anayemjua yeye, kwa lengo la kuendelea kutoa huduma. Nilivyokuja nikampigia mtendaji wa kata simu kwamba mtendaji, naomba tuonane ili kusudi tukutane tujadili kama sisi viongozi shida ni nini. Nilivyompigia simu mtendaji wa kata Charles Skoi akanijibu kwamba nikampigia simu nikamwambia uko ofisini, akaniambia ndio. Nikamwambia naomba tuonane, akaniambia kwamba, nikamwambia naomba nije ofisini kwako, akaniambia wewe unakuja ofisini kwangu kama nani? Sihitaji uje ofisini kwangu. Nikamwambia mtendaji, hiyo ofisi sio ya kwako. Hiyo ofisi ni ya wananchi, iko kwa ajili ya kutoa huduma, naomba nije unisikilize. Akaniambia hapana, huwezi kuja ofisini kwangu. Basi baada ya hapo nikachukua uamuzi wa kwenda kwa chama, viongozi wa chama ambao ndio walezi wangu, lakini pia ndio wadhamini wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwenda kuwaambia changamoto ambazo nakutana nayo, lakini kiukweli basi sipata ushirikiano wowote kutoka kwa viongozi, hasa viongozi wa kata ambao kiukweli nadiriki kusema wao ndio wanashirikiana na mtendaji wa kata kwenye hujumu. Ndugu mwandishi wa habari, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji. Huu ni mwaka sasa na mwaka wa 3 na miezi 9 ambao ndio mwezi ujao tunakwenda kukamilisha. Lakini mtendaji huyu wakati amekuwa akifanya vitu ambavyo sivielewi na amekuwa akinifanyia vitu ambavyo sivielewi, lakini yote ni kwa sababu ana mtu wake ambaye ameshamwandaa, na alishawahi kunitamkia kwamba ana mtu wake ambaye ameshamwandaa. Lakini kama ana mtu wake ambaye ameshamwandaa, ndugu mwandishi wa habari, basi angesubiri muda umalizike, taratibu zingine wananchi wenyewe waende wakaamue, kwa sababu sio mtendaji anayepiga kura, ni wananchi wanaoamua. Mtendaji wa kata, watu wanaenda ofisini kwake anawaambia yule sio mwenyekiti, mimi simtambui. Sasa nashindwa kuelewa kwamba yeye hanitambui kivipi wakati yeye ameletwa hapa na ameteuliwa hapa, ameletwa hapa na mkurugenzi. Mimi ni mwanasiasa, mimi sio mtumishi kama yeye. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa wananchi. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, inafika mahali unakaa unakosa pa kukimbilia. Nimeenda ambapo ndio chama changu, Chama cha Mapinduzi, hawanipi ushirikiano wowote. Nilipofika kwa viongozi nilimwambia naomba mnikutanishe na mtendaji, kwa sababu mimi sina muhuri, ofisi yangu ambayo ndio hii hapo naiona hapo nyuma. Mimi ofisi mimi ndio nalipa kodi, na hiyo kodi ukizingatia mimi kodi nalipa pamoja na kuwa bado tunadaiwa tu, ninalipa kutokana na wadau. Ni mimi hapa ndo nimekodisha, na mimi sitoi, sina hela. Kwa hiyo inabidi mimi nitoe, niwaombe wadau, lengo na madhumuni tuweze kujikongoja ili tuweze kulipa kodi. Umeona eh? Mbaya kuliko wote, mtu alioachwa hapa, wananchi wanakuja wananilalamikia kwamba wanapokea hela, wanadaiwa hela 10,000 muhuri.
Mwenyekiti, watu wananiambia mwenyekiti rudi, tuendelee kutusaidia. Namwambia jamani, ofisi yangu imefungwa, imewekwa kufuli nyingine, lakini pia nimenyang'anywa muhuri na mtendaji. Namwambia nipe, hanipi, anasema yeye anitambui kwamba mimi ni mwenyekiti. Sasa nitambuije wakati yeye sio aliyonichagua? Wananchi wanadaiwa hela hapa kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kugongewa muhuri 10,000. Wanasema ni wewe alioachiwa hapa, anasema ni maelekezo kutoka kwa mtendaji wa kata. Kwani mtendaji wa kata amekuwa ni nani? Anayetakiwa mimi ni wananchi, mimi waweze kunitoa, lakini sio mtendaji au Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwandishi wa habari, mimi nimekuita nije niwaeleze wananchi wa kitongoji cha Mringa kwamba kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 9, mimi Noeli Saningo Ndoyai kwa hiari yangu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote wala bila kushurutishwa na mtu yoyote, nimeamua rasmi kujiuzulu nafasi yangu ya wenyekiti wa kitongoji cha Mringa na kukihama chama changu cha Mapinduzi na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama ambacho naweza nikakimbilia huko nikiwa na shida, naweza nikamfuata kiongozi yoyote ngazi ya chini tukashirikiana, kwa sababu sisi viongozi tunazungumza lugha moja. Lakini kwa jinsi ninavyoelekea huku, kwa kweli imefika mahali mtendaji wa kata anasema yeye ndo bosi wa kata hii, yeye ana uwezo wa kufanya chochote kwenye kata hii. Kwa hiyo mimi kuanzia leo nimejiuzulu nafasi yangu ya wenyekiti na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwa nini umechukua maamuzi magumu namna hiyo?
Nimeamua kuchukua maamuzi magumu kwa sababu sina ninacho. Mimi ni mwenyekiti, lakini mwenyekiti ni nini? Mwenyekiti ni ofisi, mwenyekiti ni nini? Mwenyekiti ni muhuri. Lakini hivyo vitu vyote mtendaji amechanganya, unafanyaje? Sasa unaendelea kwani unaendelea kusumbuka? Unasema ngoja ukimbilie huku, lakini nayo majibu unayopewa hayaridhishi. Utafanyaje? Mimi hii ni nchi ya vyama vingi, kwa hiyo mtu una uhuru wa kuchagua mahali unapotakiwa kwenda. Na nimeona mimi huko ndo mahali ambapo naweza mimi tukazungumza lugha moja na ni kama nikitokea mtu amekosea lazima niitwe nirekebishike. Sio mtu anakuja anakunyang'anya vitu utafikiri kama vile ndo Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndo na mamlaka mimi ya kuniambia mwenyekiti leta muhuri, mwenyekiti leta kadi, ndio na wadhifa wangu na unakufa. Lakini sio mtendaji kujidavua mabavu na kuja kuniambia eti kwamba eti mimi anitambui. Anawaambia wananchi mimi anitambui kwa sababu ana mgombea wake. Kwa nini asisubiri muda ufike?
Tabia za huyu mtendaji hapa zikoje?
Mimi kwa kweli mimi sitaki nimpake mtu matope, kwa sababu kwa kweli mimi sikuwa na shida yoyote na mtendaji, lakini baada ya hii mimi kusafiri siku tatu siku nne na kuja kufunga ofisi yangu na kubadilisha kufuli na ofisi kufungwa na kumleta mtu anayemjua yeye na watu kuanza kupewa huduma kwa pesa, alafu namwambia nakuja ofisini kwako tuzungumze, ananiambia sitaki nikuone ofisini kwangu wala sitaki uje ofisini kwangu.
Majibu ya hawa viongozi wa chama walikwambia
Waliniambia kwamba tunalishughulikia, lakini huu ni mwezi wa pili unaenda sasa.
kina nani walikwambia wanashukuru?
Mwenyekiti wa tawi na mwenyekiti wa kata
Kwa nini?
wana sababu zao, kwa sababu wana mgombea wao. Nilienda kwa mwenyekiti wa CCM tawi baada ya kupewa majibu yasiyoridhisha na mtendaji, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio mimi wamenipa ridhaa ya kugombea wenyekiti na ndio wadhamini wangu mimi kwenye wenyekiti. Kwa hiyo kutokana kutokea mimi wa kukimbilia ni wao, kwa sababu ndio walezi wangu na ndio wazazi wangu. Lakini nilivyoenda hakuna kitu yoyote, nikaenda kata hakuna kitu chochote nilichopewa zaidi ya kupigwa danadana bla bla. Kwa hiyo kumbe ni kitu ambacho wakilipangwa. Kwa hiyo wanataka mimi kuniharibilia mimi CV yangu, lengo na madhumuni kunichonganisha mimi na wananchi. Lakini kiukweli hata leo ukiwauliza wananchi wa kitongoji cha Mringa, sijawahi kuwa na tatizo nao lolote, na nimekuwa nikiwahudumia. Watu walishazoea kwamba muhuri ukija hapo ofisini kwangu, ofisini unapigiwa bure. Kipindi cha nyuma ni hela. Baada mimi kuingia madarakani, watu wamekuwa tukiwapigia muhuri pasipo kutoa hata shilingi 100. Tumeweza kufanya maendeleo ya kujenga madarasa. Tumefanya maendeleo ya umoja, tumerasimisha maeneo kutoka karibu kitongoji kizima, watu wameshaanza kupata hati. Umeona, umeingia kwenye kitongoji changu watu wa TASAF walikuwa ni wawili, leo watu wako 75.
Unawachaje wananchi?
Kwa kuacha mimi siwezi kuwaacha wananchi, kwa sababu nitaendelea tu kuwa mwananchi mwenzao, lakini pia tutaendelea kushirikiana katika mambo ya kujenga maendeleo ya kitongoji chetu. Lakini pia nawasihi Wananchi wale ambao walikuwa wanawaongoza waweze kunisikiliza na kuweza kunifuata na kuungana na mimi katika chama ambacho nimehamia cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuweze kusukuma gurudumu. Na niko tayari kushirikiana na viongozi wenzangu ambao ninaenda kwenye hicho chama kuanzia ngazi ya tawi mpaka kata. Lengo la madhumuni tuweze kulisukuma gurudumu mbele. Ndugu mwandishi wa habari, swali lako ni zuri, lakini kikweli mimi ni mwenyekiti wa kitongoji ambao hata mwenyekiti wa tawi alikuwa na uwezo wa kulimaliza hilo jambo. Ni jambo ambalo angetuita na mtendaji kutukanisha 1 2 3, mtendaji aseme shida ni nini mpaka amue kuja kuchukua mimi kusafiri na baada ya kesho kuja kuchukua vitu na kufunga ofisi na kubadilisha kufuli. Umeona? Lakini hili jambo lilikuwa ni dogo na lingeshindikana tawi, lingeenda kata, kata lingeshindikana lingeenda wilaya. Lakini ilikuwa ni kitu ambacho yani silikuwa kina jambo kubwa sana. Ni kwa sababu tu watu wakishapanga jambo lao, kiukweli hakuna mtu yoyote anaweza kulipeleka mbele. Na mimi nimesema siendi kwa watu wamenishauri wengi kwamba nenda kwa Makonda, Mheshimiwa Makonda, nenda wilayani, lakini mimi nimesema siendi popote. Mimi nitamwachia Mungu kwa sababu uongozi unatoka kwa Bwana. Lakini pia ni washauri Chama cha Mapinduzi kwamba sisi viongozi inaonekana labda watu hata watendaji pia ambao wanateuliwa na mkurugenzi hawajui mipaka yao na hawajui nini maana ya uongozi. Kwa sababu sisi viongozi tunazungumza lugha moja. Sisi viongozi tunatembea pamoja. Kama ikitokea nimeteleza au nimekosea, tunaitana. Kuna vikao vya ndani, kuna ODC, unaona? Kuna ODC ambayo inafanyika kila baada ya miezi mitatu. Tungezungumza, lakini mimi hakuna nilichofanya. Lakini mtendaji kwa sababu na watu na mwenyekiti wa CCM kata wana mgombea wao, na alishakuja hapo ofisini akakaa karibia mwezi kutoa huduma kwa jamii na hana cheo chochote. Mwisho wa siku yani inaleta ukakasi na wao wenyewe watajua namna ulifanya. Lakini kiukweli wako watu viongozi wananyanyaswa na watendaji wa kata, na mtendaji wa kata imefika mahali anapewa mamlaka ambayo yani sijui anajiona kwamba yeye ndio anasema yeye ndio bosi, wakati bosi wangu mimi ni wananchi. Anasema yeye ndio bosi wangu, na nikimwambia nilipe mshahara anaweza kunilipa. Anaposema yeye ndio bosi wangu, anasema anaweza kufanya chochote. Haya mamlaka mtu unatoa ya nini? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimeamua kuhamia Chadema na niko tayari kupambana kufa na kupona kwa ajili ya lolote. Na mimi nimeamua kama mwanachama wa kawaida.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha,